Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Mosses Nnauye amewapongeza viongozi wa Jiji la Arusha kwa ubunifu wa kuandaa karakana maalum ya kutengeneza na kuandaa vifaa vinavyotumika katika kuweka alama katika zoezi la anuani za makazi katika jiji hilo. Waziri Nape ametoa pongezi hizo katika ziara aliyoifanya katika mkoa wa Arusha kukagua zoezi la anuani za makazi mkoani Arusha, ambapo ameelekeza kuangalia njia ya kutumia zoezi hilo kuenzi historia ya nchi kwa kutaja majina ya viongozi na wabunifu katika maeneo yao ya mitaa na barabara, ili maeneo hayo yapewe majina hayo ili kuenzi historia hiyo ambayo ina mchango chanya kwa nchi.
Ubunifu wa kuanzisha karakana yenu wenyewe ni ubunifu mkubwa sana, na mimi katika jambo niliamua tuje na leo nikasema nimtembelee karakana ili tuwaombe maeneo mengine ikiwezekana nao waanzishe jambo. Lengo lake ni kuongeza nguvu, kwa sababu ni operesheni iliyotangazwa na Rais, hakuna kushindwa kwa gharama yoyote, lazima itakuwa. Na hili ndio ambayo ilikuwa ahadi. Lakini kwa namna ya kipekee leo vizuri kusema zoezi hili na namna linavyoendeshwa lina mchango mkubwa sana wa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Mongella. Mkoa wa Arusha umetawanyika sana na una maeneo mengine yana changamoto nyingi za mipaka, za maeneo, za hivi. Kufikia asilimia mliofikia mmefanya jambo kubwa. Hongereni sana sana. Sasa najua tunaendelea na zoezi. Najua lengo aliloliweka mkuu wa mkoa, lengo kubwa. Arusha, zoezi hili litasaidia sana kwenye shughuli ya utalii pia, kwa sababu mwisho wa siku tutakapokamilisha, nilikuwa nawaambia wataalamu, kwenye mfumo wetu tutaweka lugha mbalimbali za wale kwa kuangalia mataifa yanayokuja kututembelea. Kwa hiyo wakija hawatapata tabu, wakiingia kwenye mfumo ni Mfaransa anaingiza Kifaransa kinampeleka kwenye huduma, anaingiza Kichina kinampeleka kwenye huduma. Kwa hiyo katika maeneo ambayo watafaidika sana ni pamoja na Arusha, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo litavutia watalii kuja, kwa sababu ana amani kwamba akija hata akishindwa kuwasiliana na mtu, ana uwezo wa kuwasiliana na mfumo na ukampeleka mahali anapotaka. Kwa hiyo Arusha ni katika maeneo yatakayofaidika sana, na mimi ndio maana sioni shida kwamba mwitikio wake umekuwa mkubwa, kwa sababu itasaidia katika huduma na shughuli mbalimbali. Tunaingiza Tanzania kwenye nchi zenye ustaarabu wa kuweza kuhudumiana kistaarabu, kwa sababu bila anwani tunaanza kutafutana kwa tochi, lakini kwa anwani huduma nyingi zitaboreshwa, namna ya kuhudumiana, namna ya kuwasiliana, namna ya kupelekeana mizigo, namna ya kukutana. Yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa kwa kina sana na watu wengi.
Zoezi hili tunalikamilisha tarehe 30 ya mwezi wa 4. Si kwamba hakuna changamoto, changamoto zipo na ndio maana tupo sisi, lakini tumeunda timu, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, tumegawana halmashauri zote 7, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, ambayo vile vile kuna wataalamu eneo lingine mtaalamu mmoja, lingine wataalamu wawili, ambao wanaenda kusimamia halmashauri husika ili zoezi likamilike tarehe 30.
Kwa jiji la Arusha mpaka jana usiku zoezi hili lilikuwa limekamilika kwa asilimia 78.72. Kwa halmashauri ya Monduli mpaka jana usiku ilikuwa limekamilika kwa asilimia 45.82. Kwa halmashauri ya Longido zoezi hili lilikuwa limeshafanyika kufikia asilimia 39.04. Kwa halmashauri yetu ya Ngorongoro ilikuwa imefikia kwa asilimia 12.51. Arusha DC ilikuwa imefikia kwa asilimia 11.21. Meru District ilikuwa imefikia asilimia 4.21 na halmashauri yetu ya Karatu bado ilikuwa iko katika asilimia 2.69. Hizi ni taarifa kwa mujibu wa dashboard yetu mpaka jana usiku. Changamoto mojawapo, Mheshimiwa Waziri, kwanza ni migogoro ya mipaka. Naomba nitoe taarifa kwamba tuna mgogoro wa mpaka kati ya halmashauri ya wilaya ya Meru pamoja na halmashauri ya Siha.
Lakini ukiacha hilo, vile vile gharama za mabomba zimekuwa juu na upatikanaji wake kidogo imekuwa changamoto.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.